Jina naitwa Mbaraka Kitambo. Nilikuwa natoka Mbeya naelekea Dar es Salaam, nimebeba mawe. Tulipofika maeneo hapo Morogoro, hii alfajiri ya leo, kuna mtu akawa amekuja mbele yetu, gari yake ilikuwa imefeli. Katika kujitetea kuiepuka, tukavaana uso kwa uso.
Usiku wa leo ama tuseme alfajiri tumeweza kupata majeruhi. Majeruhi huyu ni mmoja ambaye amehusishwa kwenye ajali ya gari maeneo ya Kasanga. Huyu majeruhi amekuja akiwa na maumivu sehemu zake za mwili na tumempokea, tumeendelea na huduma kwenye kitengo cha dharura na mpaka muda huu amelazwa wodini na anaendelea na huduma na anaendelea vizuri, tunaendelea kumfanyia uchunguzi na ataendelea na matibabu. Kwa hali yake ni nzuri, anaendelea kuona. Sasa unaonyesha kwenye viungo vyake mkono ambao utaenda kufanyiwa vipimo kama x-ray, lakini pia analalamika sehemu ya kifua. Kwa hiyo vyote hivi atakapopimwa tutaweza kujua sasa shida yake kubwa ni ipi. Tutaendelea kumpa huduma, ndugu zake atakapokuja basi wataweza kuclear hiyo bili ambayo atakuwa amehudumiwa. Lakini kwa sasa tunaendelea kumpa huduma.
Naitwa Asumani Ismaili Mkosamali.
Ehe. Unazungumziaje matukio haya ya ajali?
Hii ajali ndiyo ni ajali kama nyingine, lakini tumekaa muda mrefu hapa kutokana hakuna vitendea kazi. Pangekuwa kuna klini ya serikali, kwa mfano nchi ya Rwanda, ukipata ajali kama hii tayari wana klini yao ya serikali inakuja mara moja inatoa magari hayo, inaendelea na safari. Sasa hapa mpaka kutegemeana nyie kwa nyie, mwanze mvutane, mtafute cheni. Kwa hiyo sioni kama iko sahihi.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.